Hapo sasa utakuta kwa wale ambao wanamchukia Mbarikiwa, oh, dume zima unampikia mwanaume mwenzio, oh, sijui kalikwenda kakarudi mwanaume mzima sijui nini, tena na watoto, ana mke na watoto wawili, unampikia mwanaume mwenzio. Ila mwanaume huyo huyo akikutwa anapika hotelini na anagawa chakula kwa wanaume wenzake, anawahudumia, hasemwi. Ila kwa sababu tu mtu ana chuki na Mbarikiwa, du, basi midomo inakuwa mirefu. Sasa ngoja mimi nikusomee katika Wafalme mstari wa Wafalme wa kwanza sura 19, nitaanza mstari wa 19. Basi akaondoka huku akamkuta Elisha mwana wa Shafati aliyekuwa akilima, mwenye jozi za ng'ombe 12 mbele yake, na yeye mwenyewe alikuwa pamoja na lile la 12. Eliya akapita karibu naye, akatupa vazi lake juu yake, naye akawaacha ng'ombe, akamfuata Eliya mbio, akasema, nipe ruhusa na kuomba nikambusu baba yangu na mama yangu, kisha na mimi nitakufuata. Akamwambia, enenda urudi, ni nini nilichokutendea? Akarudi akiacha kumfuata, akatoa lile jozi la ng'ombe, akawachinja, akatokosa nyama zao kwa ile miti ya ng'ombe, akawapa watu wakala. Kisha akainuka akamfuata Eliya akamhudumia. Kisha akainuka akamfuata Eliya akamhudumia. Elisha mpaka anakuwa Elisha alikuwa hafanyi kazi sijui ya kumhudumia Eliya ya kubeba sijui Biblia. No, alikuwa akimnawisha mkono, alikuwa akimpatia chakula, alikuwa na vinginevyo vingi, akifua nguo zake, alikuwa akifanya mambo kadha wa kadha, akamuhudumia. Yo mwanaume mwenzio, ile ukienda mgawani unakula chakula kilichopikwa na mwanaume mwenzio, na naye kuja kukuhudumia pale mwanaume mwenzio unakuta ndo anakuuliza, unataka nini?
Haufiti, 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 haufiti. Hivi we ni nani wewe ambaye mateja wakikaa karibu nawe kiu ya madawa ya kulevya inakata? We ni nani wewe ambaye wavuta bangi wakikaa karibu yako hamu ya bangi inakata? We ni nani ambaye makahaba wakisogea karibu nawe tamaa inakwisha? We ni nani ambaye wenye kansa wakisogea karibu yako unawaambukiza uzima? We ni nani Mbarikiwa ambaye wenye huzuni wakisogea karibu na wewe unawaambukiza furaha? We ni nani wewe ambao walio na madeni wakija karibu nawe wanajikuta wanalipa madeni yao? Mbarikiwa, wewe ni nani? Mbona wanandoa waliofarakana wakisogea karibu na wewe wanaanza kuwa marafiki tena? Hivi wewe ni nani? Nikuite jina gani? Mbona yote niyaonayo hayakufiti. Mwite mchungaji Mbarikiwa, maana umechunga roho yangu na maisha yangu. Eti askofu Mbarikiwa, maana ni mwangalizi wa hatua zangu. Nabii Mbarikiwa, maana ni kweli unanijua sawa sawa. Nikwite mtume Mbarikiwa, maana wanakujua vyema ulivyo na bidii
Fanyike Mungu dawa na nguvu katika miili yetu na roho zetu, katika jina la Yesu, amen. Karibu.
Kuzunguka kueneza Injili. Nikwite mwalimu Mbarikiwa, mwinjilisti Mbarikiwa, mana ulivyonifunza maisha najikuta nimefaulu. Mwinjilisti Mbarikiwa, pale ninapokosea vile unavyoninyosha mpaka naelewa somo. Sifa zote unazo, nikwite jina gani? Nikikuona mbele yangu najikuta naamua maamuzi sahihi. Waliokuwa wanataka kujinyonga kiwakaribia wanaailisha, waliokuwa hawawezi wanajikuta kuweza, waliokuwa chini wanajikuta wanainuka, waliovurugwa na maisha wakikuona wanajiona wanaheli au bobara. Mimi nadhani kwangu wewe ni yule mtu aliyeandikwa kwenye Mithali 3 ule mstari wa 13 mpaka mstari wa 18. Kwangu wewe ni mgodi zaidi ya migodi. Kwangu wewe ni mgodi zaidi ya Tanzania. Kwangu wewe ni mgodi zaidi ya migodi. Kwangu wewe ni mgodi zaidi ya Tanzania. Madini yake hayachimbwi kokote duniani, bali yanachimbwa katika nchi ya Tanzania tu. Kwako nitachimba hekima, maarifa.
Mgumu kufahamu.
Wewe umeokoka, nafikiri hao wengine wanaokoka mbele ya safari. Mmoja anaokokea hapa hapa. Ulikuwa ni kujikaza kwa siku zote.
Uzuri ameokoka sio mbaya.
Wewe unaweza ukashawishiwa na mwanaume ambaye akisogea kwa Mungu sana.
Sawa, nabidika
Wewe ndio aokoke.
Huyo atanidanganya sana. Hata yule alinidanganya kwa sababu alikuwa kwa Mungu kama anaeleweka sana.
Wewe akisogea kwa Mungu.
kwa Mungu tu.
Huyo mtu amenichanganya.
Akamuhudumia. Sasa wewe fikiria, kama alimhudumia, alikuwa anamhudumia nini? Alikuwa anamhudumiaje? Alikuwa mtu anapoitwa mhudumu anakuwa anamhudumia nini? Biblia inasema akamfuata Eliya akamhudumia. Ndio maana mpaka mwisho Eliya anaondoka, anasema unataka nikutendee nini? Anasema nataka roho yako maradufu. Na Eliya akiangalia namna alivyomtumikia, anaona huyu anastahili. Anaumiza kichwa Eliya, nimfanye nini huyu mtu kwa hiki alichokifanya, kwa kuacha kazi. Yani ameacha kazi zote, alikuwa mkulima, ana jozi za ng'ombe 12, kaenda kachinja ng'ombe zote, anaenda kufanya kazi ya kwenda kumnawisha mtu mikono, anaenda kufanya kazi ya kumpikia mtu, tena mwanaume mwenzie. Elisha kuwa mwanamke, ya kumtafutia chakula, anaenda kufanya kazi ya kufua, chochote kile anachotaka anaagizwa Elisha, hebu nenda katazame hiki, hebu nenda kaangalie hiki, hebu nenda kafanye hiki. Kama vile unavyoona Gehazi alivyokuwa anatumwa na Elisha, na vivyo vivyo ndivyo Elisha alivyokuwa anatumwa na Eliya, na mnamhudumia Eliya. Kwa wale mnaomchukia Mbarikiwa na komenti zenu za matusi, choo dume zima, sijui nini na nini, lakini kwa sisi ambao huwa tunapitia maandiko tunaona kabisa mtu anayetaka kipawa cha mtu anakuwa anatafuta kila namna, hivi nifanyeje huyu mtu kwa wema huu ambao amenifanyia, na mimi nataka roho yake, hivi nifanyeje? Hebu ngoja nijipendekeze na kwa hiki, hebu ngoja nifanye na hiki ili baba yangu yamkini ataniachia baraka, kama vile alivyokuwa amemwambia Esau kwamba hebu kanitafutie mnyama aliyenona unitengenezee nile alafu nikubariki. Hivyo kwa mwenye ufahamu mzuri naye anasema hebu ngoja na mimi nijaribu kufanya hiki kwa baba yangu. Mzee mwenyewe tunakuwa tunaona muda na saa yoyote hatutakuwa naye. Tunakuwa tunaona wakati wowote ule anaweza akapotea, wakati wowote ule tulimisi, na bado tunaona utatokea wakati mwingine ambao tunaweza tukamkosa. Hebu acha tufanye kile ambacho tunaona ni chema kikubwa, tukikukela wewe alafu Mungu anatukuzwa, basi sisi tunataka kumpendeza Mungu, sio wewe. Maana kwa wewe hata Mungu tu mwenyewe unamuona na makosa na anakukosea kwa mengi. Mimi nitawezaje kukupendeza kwa kila kitu? Basi ni hayo. Kwa wale wenye chuki, basi endeleeni.